Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, katika juhudi za kuimarisha matumizi ya teknolojia mpya ili kuinua uchumi wa China, roboti inayotumia akili unde inasaidia wakulima kuchuma majani chai mashariki mwa nchi hiyo. Hayo ni kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika eneo maarufu la shamba la chai la West Lake Longjing mkoani Zhejiang, mashariki mwa China, roboti zilizoboreshwa zinazotumia akili bandia zinatambua kwa usahihi na kuchuma chipukizi na majani ya chai na kutoa msaada wa kuaminika kwa wakulima wa chai wa huko wakati wa msimu wenye shughuli nyingi wa uvunaji wa chai wa majira ya mchipuko. Sikukuu ya kusafisha makaburi ama Qingming ni msimu mkubwa wa mavuno ya chai ya ubora wa juu ya msimu wa mchipuko. Sasa roboti mpya za kizazi cha sita zilizoboreshwa zinazotumia akili bandia zinazotumia teknolojia ya nishati ya photovoltaic na zinaweza kuchuma chai kwa saa 24 mfululizo. Mkuu wa timu ya kutengeneza roboti anasema roboti ina vifaa vya utambuzi vinavyoitwa mtandao wa kina wa mzingo wa neva. Baada ya kupata mafunzo kutoka kiasi kikubwa cha data za picha, roboti hiyo inaweza kutambua chipukizi za chai na majani ambayo yako tayari kuvunwa. Baada ya majaribio na utafiti mwingi, roboti za akili bandia zinazochuma majani ya chai zinaweza kutumia kamera za dharubuni kukagua majani ya chai ili kupata nafasi ya 3D kama vile macho ya mwanadamu, hivyo kupata kwa usahihi sehemu ya chipukizi na majani ya chai. Baada ya kutambua na kupata chipukizi za majani ya chai, hatua inayofuata ni kuzichuma kwa kiasi bila kuziharibu. Wakati huu, sehemu nyingine muhimu ya roboti inahitajika: mkono wake wa bandia. Wataalam wanasema chipukizi na majani ya chai ya msimu wa mchipuko yana urefu wa karibu sentimita 2 kila moja na kizizi chake kina urefu wa milimita chache tu. Vichipukizi na majani kwa kawaida vinakuwa kati ya majani ya zamani na shina la zamani, jambo linaloleta mahitaji makubwa ya uhakika wa utendaji kazi wa mkono wa roboti. Chai ya Longjing ambayo pia inajulikana kama West Lake Dragon Well ni aina ya chai ya kijani, ikiwa moja ya aina 10 maarufu za chai nchini China. Inajulikana kwa rangi yake ya kijani, harufu yake nzuri, ladha yake tamu na umbo zuri. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.